Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Nipende kutoa shukrani kwa wale wote ambao mmekuwa karibu na sisi kwa kuhakikisha kwamba mmesubscribe. Lakini pia nikuombe kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata bwana, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu ya kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa, hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, hebu tutazame kile ambacho tunacho leo hapa kupitia dawati la michezo la Talent Sport ya Talent Online TV. Tunaambiwa katika kuelekea dabi ya Kariakoo ambayo itachezwa pale Novemba 7 mwezi huu pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaambiwa sasa hao ndo waamuzi wa Simba na Yanga. Hebu tuwafahamu ni kina nani, kwamba wakati Simba na Yanga wakichukua tahadhari kubwa dhidi ya mechi yao ya Jumamosi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa itakayochezwa na itakayochezeshwa na waamuzi sita ambao tumeweza kupata majina yao, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Baadhi ya waamuzi hao ambao bodi ya ligi inafanya siri kubwa. Habari za ndani zinasema kwamba kwenye orodha hiyo yupo Martin Sanya ambaye anatoka Morogoro, lakini pia Ramadhan Kayoko anatoka Dar es Salaam, Abdallah Mwenye Mkuu akiwa anatokea Singida, Seleman Nonga na Abdulaziz Ali wote wakiwa wanatokea Arusha. Lakini hata hivyo Koyoko ambaye ni mwamuzi bora msimu uliopita ndiye amepewa nafasi kubwa ya kuchezesha mechi ambapo aliwahi kuchezesha robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam ASFC kati ya Simba na Azam FC na nusu fainali ya Simba na Yanga ya kombe hilo ambapo Yanga walifunga mabao 4-0. Lakini mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almas Kasongo, licha ya kutowataja majina, amesema waamuzi hao sita wamepewa majukumu ama pewa jukumu hilo, lengo likiwa ni kupunguza makosa na kuongeza umakini katika mchezo huo. Lakini hata hivyo Kasongo hakuweka wazi majina ya waamuzi hao, ambapo alisema kamati ya waamuzi inaendelea na kazi zake na wakati wowote kuanzia jana Jumatano wataweka wazi ama wataweka hadharani. Anasema tumeona tuwatumie waamuzi sita kwa lengo la kuongeza makini wa waamuzi hawa. Watakuwa wawili wa pembeni kama kawaida, waamuzi wa kati na wawili ambao kila mmoja atakuwa katika lango moja. Anasema kamati ya waamuzi inaendelea na majukumu yake na wakati wowote anasema wakati wowote itatupatia majina na huenda leo Alhamisi tukaweka wazi ili watu wawe wote wajue na tunachoamini watasimamia vyema sheria za soka. Lakini kwa upande wa serikali kupitia mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo alisema maandalizi yote ya kiusalama na uwanja Mkapa ambapo utatumika katika mchezo huo yamekamilika. Singo aliwaomba mashabiki wa soka kuhakikisha wananunua tiketi mapema ili kuondoa usumbufu wa mashabiki kusongamana mlangoni siku ya mchezo. Namna hiyo. Lakini nikukumbusha kwamba mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 nadhani saa 10 jioni. Kwanza kwa sijakosea hivyo, vyema zaidi ukaungana nasi kukusogezea matokeo mbalimbali kutoka Talent Online TV. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Niseme asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa uende unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, unakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Niseme sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme kwa heri.